Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima. Nichukue nafasi kukaribisha, kwa majina naitwa Winstone Nyange. Karibu tuwe wote tujifunze maneno ya Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neema yako na fadhili zako na uweza wako katika maisha yetu. Roho yako Mtakatifu atusaidie kujijua makusudi na mapenzi yako katika maisha yetu. Asante kwa sababu una mpango mzuri na maisha yetu, na asante kwa sababu una mpango mzuri na maisha yangu, kunifanya kuendelea kuwa mwana katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nichukue nafasi hii kukukaribisha tujifunze maneno ya Mungu ya uzima. Tuna nafasi nzuri, tumepata neema ya uzima. Mungu amekupa afya, amekupa uhai, bado upo, unaweza kusikiliza vipindi, unaweza kufuatilia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya dunia hii. Na nafasi hii tena, hebu chukua na kuwa pamoja na mimi kwa ajili ya kumjua Kristo Yesu zaidi. Natamani tusome katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10, mistari kadhaa pale. Waefeso mlango wa 6 ule mstari wa 10 kuendelea. Biblia inasema, hatimaye nawatakieni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu, vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita yetu si vita kati ya binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunaopigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika mweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Hii nimesoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa kwamba vita vyetu sio vita dhidi ya mwanadamu na mwanadamu. Silaha zetu sio katika mwili na nyama, bali katika roho, katika ufalme wa Mungu. Ndio maana nikasema nafsi ambayo iko ndani mwetu, kulingana na vipindi vilivyopita tumejifunza kwamba Kristo Yesu ndio anaishi ndani yetu kama nafsi hai ndani mwetu. Sio sisi tena tunaishi, bali Kristo aishie katika sisi. Na kama Kristo anaishi katika sisi, aina ya vita tunayopambana nayo ni vita katika ulimwengu wa giza, tukipambana na Ibilisi au tukipambana na shetani ambayo anapambana na sisi kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye mtizamo, kwenye kuwaza, kwenye kufikiri, kwenye kupanga katika ulimwengu wa roho. Namna njema ya kushinda na namna sahihi ya kushinda hiyo vita ni sisi kuweka kweli sahihi ya Mungu katika fahamu zetu, katika fikra zetu, tumwelekea yeye. Katika maisha ambayo tunaishi, jambo ambalo nataka uelewe na ujue kwamba Kristo Yesu ameshapigana vita yote, ameshatushindia. Ni swala la wewe na mimi kuelewa na kujua ahadi zake kwetu ni zipi, mipango yake kwetu ni ipi, utaratibu wake kwenye maisha yangu ni upi, Mungu ametamani mimi niishi namna gani, nifanye namna gani, nienende namna gani. Nikienenda vile, nikiishi vile ambavyo Mungu anataka niishi, nitakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Kwa nini? Kwa sababu nitakuwa kwenye mpango wake na makusudio yake. Watu wengi leo wanaishi tofauti na mapenzi ya Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na utaratibu ambao Mungu amempangia kuishi. Kwa hiyo anaishi maisha mafupi, anaishi maisha ya huzuni, anaishi maisha yasiyokuwa na furaha na amani na utoshelevu. Kwa nini? Anaishi maisha ambayo sio maisha yake. Lakini Mungu afungue fahamu zako. Mungu akusaidie kupigana vita hii katika ulimwengu wa roho, na ifike mahali upigane vita sahihi na uweze kujua ni nini mapenzi Kamilifu ya Mungu kwenye maisha yako, na uweze kuyapata, uweze kuyajua na kuyaishi vile ambavyo Mungu anataka wewe uishi. Na ikiwa ndivyo itakavyokuwa, na ikiwa utaishi hivyo, utaishi maisha marahisi, utaishi maisha yenye furaha, utaishi maisha yenye ushindi, hata kama kuna huzuni, hata kama kuna majaribu, hata kama kuna vikwazo, lakini ukiwa kwenye mstari sahihi kwamba Mungu amepanga niishi hivi, Mungu amepanga nienende hivi, Mungu amepanga nipigane vita hii kwa namna hii, hakuna mahali utakwama, hakuna mahali utashindwa, hakuna mahali utahuzunika kupitiliza. Utapata changamoto, unaweza ukapata hasira, lakini jua litakuchwa ungali na uchungu ndani mwako. Kwa nini? Mungu atakupa tafsiri, Mungu atakupa kuona na kujua na kuelewa yale ambayo ameshayapanga kwa ajili ya kesho yako iliyo njema. Ukisoma katika mstari wa Efeso 6:14 anasema, basi kaeni tayari, basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu, iwawezeshe kuzima mishale ya moto ya yule mwovu. Upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma, na neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho Mtakatifu. Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati kwa nguvu ya Roho. Kesheni bila kuchoka, mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Haya yote yameongelea sifa au namna ya kujihifadhi tunapopigana hii vita. Ameongea swala la kweli, uadilifu, wokovu, neno la Mungu, Roho Mtakatifu. Haya ndiyo matumizi sahihi ya neno la Mungu katika kutufanya sisi watoto wa Mungu kuishi maisha ya ushindi. Hakuna mahali hapo umeambiwa kwamba unalindwa na uweza na nguvu za Mungu kwa vile umefunga sana. Hapana. Ukifunga ni jambo jema, lakini itakuwa ni nidhamu binafsi, ni self discipline, ili uweze kusikia cha Mungu zaidi, ili uweze kumjua Mungu zaidi. Una discipline mwili wako ili kama hata kusoma neno la Mungu uweze kuelewa kwa wepesi na kujiepusha na dhambi zile zinazokusonga kwa wepesi. Unapojifunga, unafunga kuacha kula chakula, unajipa nidhamu saa nyingine ya kuweza kukaa chini na kusoma neno la Mungu na kuelewa. Na katika haya ambayo tumeyasoma hapa, nasema kesheni bila kuchoka, mkisali kwa ajili ya watu wote, ili kwamba nguvu za Mungu na uwezo wake vidumu na maisha yetu. Kwa hiyo tusali na kukesha na kuomba muda wote, ni ili Mungu adhihirike kwenye maisha yetu kila itwapo leo. Tuna jukumu sisi la kumpenda Mungu, tuna jukumu la kumwendea Mungu. Tumesoma swala la vita vya rohoni. Kwa vita vya rohoni, silaha, kuna wokovu kama chuma kichwani mwetu, kuna neno la Mungu, kuna kweli ya Mungu ufunge viunoni. Sasa hii kweli utaipataje usipokuwa usome neno la Mungu? Usipokuwa ujifunze kweli ya neno la Mungu, huwezi pata hiyo kweli. Na hiyo kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa Mungu atubarikie, Mungu atusaidie na Mungu atulinde tunavyoendelea kujitafuta katika yeye, tumpate Mungu na yeye atupate. Kwa Kwa sababu ukipatikana na Mungu au Mungu ukimpata katika maisha yako hautajutia. Lakini usipokuwa umempata Mungu katika maisha yako, maisha yako yatakuwa maisha yenye hadha, yenye kero nyingi, yenye vikwazo vingi, pasipokuwa matumaini ya kesho, pasipoweza kuona kesho inaelekea wapi. Na ukumbuke kwamba Biblia inasema kwamba hapa katika Waefeso mlango wa 6, hatupambani na mwanadamu, tunapambana na Ibilisi. Anajua ahadi yetu kwa Mungu, anajua tuliopangiwa, anajua tuliopewa, anajua makusudio ya Mungu kwenye maisha yetu ni yapi. Kwa hiyo anapambana na fikra zetu, anapambana na sisi ili tuyafikie yale ambayo Mungu amekwisha kutuandalia kama watoto wake. Sisi tu warithi wa ufalme wa Mungu, na huo urithi tumeshapewa, tunao. Ni swala la sisi kukua na kuwa wakubwa, tuweze kukabidhiwa urithi wetu, urithi wa ufalme wa Mungu, urithi wa ukuu wa uweza wake na mamlaka yake. Mungu alibariki neno lake. Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie uweze kufika mahali pa kuamua na pa kusema kwamba natamani Mungu aongoze maisha yangu, natamani kweli yake itawale na maisha yangu, natamani neno la Mungu liwe ndio kielelezo kwenye maisha yangu. Mungu akubariki sana. Amen.